Leo ndazungumzia kidogo kuhusu baraka, lakini kabla sijaendelea nilikuwa na tafakari leo kwamba mwezi mzima ni mwezi wa kubarikiwa. Tatizo langu na waumini wengi nilionalo, na pengine linakuhusu wewe pia unanisikiliza, ni jinsi ambavyo hamui serious inapotamkwa baraka, ila mnakuwa mko so concerned inapotamkwa laana. Hii ndio tatizo langu mimi na Wakristo. Mtu anaweza kutamkia maneno ya baraka mwaka mzima, akakutamkia neno la laana moja, utakumbuka laana kuliko baraka ya mwaka mzima. Sasa tatizo sio nguvu ya ile laana, wala sio nguvu ya ile baraka. Tatizo yuko kwenye unachukuliaje matamshi. Ndio tatizo. Laana ina nguvu? Yes. Baraka ina nguvu? Yes. Kwa nini matokeo yanaonekana kuwa makubwa upande mmoja na hayawi makubwa upande mwingine? Hii inategemea wewe unavyochukulia. Nikupe mfano wa mkulima anayepanda, labda utanielewa. Mkulima anayepanda mbegu anaweza kupanda mbegu njema, lakini itaifanya hii mbegu yote si ubora wa mbegu, nimepandwa wapi? Yesu Kristo akaja na mithali moja na msemo, akaambia kuna mkulima au mpanzi alitoka kwenda kupanda. Yasema mpanzi alipopanda kuna mbegu zilianguka njiani na wapita njia wakapita wakazikanyaga. Lakini zile mbegu zilizopandwa ukiangalia story inasema alikwenda kupanda mbegu njema, wapita njia wakazikanyaga. So issue sio mbegu, issue zilipandwa wapi. Yasema na mwingine, sehemu nyingine alipopanda mbegu zikaangukia kwenye mwamba. Yasema zilipoangukia kwenye mwamba zikakosa mizizi, kwa sababu mzizi ni ngumu kupenya kwenye miamba. Yasema kwa sababu zilikosa kupenyeza mizizi kwenye miamba, zikanyauka na zikafa. Tatizo sio mbegu, tatizo hizi mbegu zilipandwa wapi. Namba tatu, maandiko yanasema nyingine mbegu wakati anapanda zikaangukia kwenye eneo la miiba, na wakati ile mbegu inaota ikasongwa na ile miiba, haikuweza kuzaa matunda. Sasa unaangalia, imepandwa njiani zikakanyagwa, zimepandwa kwenye mwamba zikanyauka, na nyingine mbegu zikapandwa kwenye miiba zikasongwa. Na Yesu akatoa tena eneo jingine ambao mbegu zilianguka, akasema nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 30, zikazaa moja 60, na zikazaa moja 100. Neno moja 30 maana yake mbegu moja ikatoa asilimia 30 ya mavuno, mbegu nyingine asilimia 60, na mbegu nyingine ikawa bora zaidi ikatoa asilimia ngapi? 100. Yesu akatoa tafsiri akasema wale zile mbegu zilizoanguka kwenye njia ndio wale watu ambao wanasikia neno la Mungu, alafu likaja likapitiwa na watu, shetani akaja kaliondoa, wasiamini. Ni wale watu ambao wana imani ndogo ambao shetani anapita nalo. Na akatoa tafsiri zile zilizoanguka kwenye mwamba ni wale watu ambao wakisha kupandwa hawana mizizi, hawawezi kudumu, hawawezi kuvumilia mateso, hawawezi kuvumilia majaribu ya dunia hii. Kwa hiyo mbegu zao zikanyauka. Na wale waliopandwa kwenye miiba ni wale watu ambao wanapopata neno la Mungu, pia sema wanasongwa na shughuli na anasa za dunia hii, na mbegu ile ikashindwa kuzaa nini? Matunda. Na wale waliopandwa kwenye udongo mzuri ni wale watu wanaosikia neno wakavumilia katika dhiki nyingi, na kwa bidii yao lile neno likazaa nini? Matunda. Lakini sasa angalia, tatizo ni mbegu, tatizo ni wapi limepandwa? Ndugu zangu, tatizo linalo, jambo linalokutofautisha wewe na muumini mwingine, wakati mwingine sio neno mlilolipokea. Kwa sababu neno, mahubiri, unabii, matamko, maelekezo mnayopata yanafanana kwa sababu chanzo ni kimoja. Aliyekuombea wewe ndiye aliyemwombea yule, aliyekubariki wewe ndiye aliyembariki yule. Kwa nini kwako haitokei? Kwa nini wewe una ushuhuda? Aliyemtamkia yule aolewe ndio yeye akutamkia wewe, mbona uolewi? So tatizo ni mbegu ilipoelekea. Mbegu Biblia inasema ni neno la Mungu, au kwa ufupi neno. Lile neno limekukuta katika mazingira yapi? Sasa hii inanipa kipengele kingine kwamba jinsi unavyolichukulia neno, unaweza kulichukulia neno katika sura ya mwamba na mbegu ikakosa mizizi. Unaweza kulichukulia neno katika sura ya mpita njia na mbegu kakanyagwa. Unaweza kulichukulia neno katika sura ya miiba na likasongwa na lisizae matunda. Sasa huwa najiuliza, mko so excited kwa sababu mmetangazwa ni mwezi wa nini? Mwezi wa baraka. Mimi nauliza, kama ungetangazwa ni mwezi wa laana, jinsi ambavyo hata vyombo vya habari vingeandika. Nikitoka hapa nikatangaza tu nikasema let me try, huu mwezi naona laana nyingi, wachungaji watainuka hata makanisa mengine. Tuambie una maana gani? Tuambie una maana gani kusema mwezi unaona laana? Tuambie.
Lakini simply ukitangaza ni mwezi wa baraka, hamna anayeweka kwenye consideration. Ni kitu cha kawaida. Na kama ungetangazwa ni naona laana nyingi, watu wangeingia kwenye mafungo. Watu wangefunga, I'm telling you. Pastor ametangaza ni mwezi kuna laana. Nao familia zenu nyingi sasa hivi nao zingekuwa zina ushikamano, mnataka kukemea laana. Ngojeni niwaambie. Ngoja niwaambie, na ndio ukweli wa maisha. Sumaku huvuta vitu vyenye asili ya sumaku. I mean asili ya chuma. So vitu ambavyo sumaku inavivuta vina asili ya usumaku au chuma. Ukiona unakuwa attracted sana, unakuwa more concerned na negatives, ndo kilicho ndani ya moyo wako. Ukiona unapotangazwa baraka uchukulii serious, ila unachukulia serious unapotangazwa laana, unataka ujue kwa nini amenilaani, kwa nini amenitukana, kwa nini ameniambia hivi, ndo kilichoko moyoni mwako. Kwa sababu moyo wako hauwezi kuattract kitu ambacho hakimo ndani. Maandiko yanasema kinywa huyanena ya ujazayo moyo. So tunaposema ni mwezi, angalia mwezi mzima. Huu mwezi una siku ngapi? 31. Siku 31. Blessing, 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 blessings, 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 baraka, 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 baraka. Now, imagine angetokea mtu mmoja akawa anakuja nyumbani kwako, anasimama hivi, anakuambia umelaaniwa every day for 31 days. Lakini mtu anaanza kutokea kaja nyumbani kwako akasema, oh, nawabariki, akaondoka. Akaja, oh, nawabariki. No, it's simple na inachukuliwa kawaida sana. Atachukuliwa kawaida sana. Nini? Ni kwa sababu asili yako bado haijaanguka, ile asili ya mwanzo ya dunia haijatoka. Bado na asili ya dunia na asili ya shetani ambayo yenyewe ina attract vitu vya kipepo. Jinsi ilivyo ya ajabu, unaweza kuweka mikono kwa waumini kila ibada na baada anakuambia ni baraka, lakini mchawi anamgusa mara moja na anapata laana. Tena mchawi anakugusa bila idhini yako. Kwa nini? Mchawi anakuwa rahisi kuimpart vitu vya kichawi kwa sababu viko ndani yako havijatoka. Kuna ushetani ndani. So shetani ni rahisi kutuma wajumbe wake wakikugusa. Ni kuna vitu vinapatana alivyo navyo shetani na vilivyo ndani. So hii nataka mliangalie mno. Jaribu muambie mtu kila siku I love you, I love you, I love you mara 100. Change statement siku moja. Sema I think I'm not happy with you. Hiyo atakaa nayo mpaka vikao vya ukweni. I'm telling you. Wakati unamwambia I love you mara 400, hajawahi kuita ndugu kuambia my husband loves me, my wife loves me, hajawahi. But mwambie kwamba I'm not happy with you, you will see. Hata pastor ataambiwa, pastor na neno na wewe. Mke wangu sasa hivi anipendi. But do you know why anakuwa more concerned na hii negative? Ndio iliyoko ndani. So ukitaka ujue wewe una nini ndani, angalia vinavyokuaffect zaidi. Kama vinakuaffect ambavyo ni positive side, wewe uko positive ndani. Kama ambavyo vinakuaffect negative side, wewe uko so negatively ndani. Hahitaji mtu kukuambia, unajijua kabisa. Ukitaka ujue na shetani ni rahisi. Very simple. Wanawaambia watu uhitaji kumuuliza mtu am I going to heaven? Naenda mbinguni au siende? Angalia asili za shetani ndani, utaziona. Mtu wa asili ya shetani ana amaki zaidi akisikia negative. Na ndio watu wanaishi kwa pressure. Ndio watu wanaishi kwa kupaniki kwa sababu ni asili ya pepo. So chunguza. Hii leo ni tarehe ngapi? Tarehe 14, tangu tarehe 1 tunasema umebarikiwa, umebarikiwa. But hakuna, unakuta kuna mtu ambaye hajafunga hata kupokea zile baraka. Hajawa exact, ni neno la kawaida lakini zingeisha siku 14 nasema umelaaniwa. So kuna kitu kinaitwa asili ya shetani ambao watu wengi hamjaiacha. Wanatoa mfano mmoja, anasema jaribu siku moja ufanye maigizo sehemu, usifanye hapa kwa sababu tayari wameshasikia. Fanya sehemu nyingine ambayo hajasikia ninavyoongea. Angalia watu wamekaa tu hata pale kijiweni. Just try them. You will see watu ambao wanamwamini shetani kuliko Mungu. Na kwa taarifa yenu niwaambie, shetani anaaminiwa mno. Hata kama watu hawaconfess, lakini wanamwamini kwa sababu wana asili yake ndani haijatoka. Tafuta watu waliokaa sehemu, alafu njoo, hey, njoo na hema. Waambie, I say nilichokutana nacho, nimekutana na malaika pale. Utapigwa. Mambo upumbavu na hizi dini zenu hizi dini zenu. Ujinga ujinga wewe umesali mpaka umekuwa mjinga mjinga, tushakwambia hizi dini angalia. Alafu wasubiri wamesahau kama siku 4 5 6, njoo tena, anguka tena miguuni, waambie msipotoka hapa hali ni mbaya. Kuna lijitu la ajabu lina mapembe, wanaondoka wanakuuliza wakati wanakimbia, likoje? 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 Wapi umeliona? Do you know why wanakimbia? Unadhani kwa sababu ni woga? No. Issue sio woga. Issue ni kwamba kitu kilichoko ndani ni cha kishetani, ni cha mapepo, ni cha vitu vya ajabu, ndio vilivyoko ndani. Simple to know these people are not of God. If these people are not of God, negative zaidi wanaipokea zaidi.
Jichunguze na wewe. Mtu anakuja nakupa good news, unaichukulia kawaida, lakini mtu akija mbaya, ulali, panic, ndio kilichoko ndani mwako. Uhitaji mtu akwambie, ndio asili yako ndani mwako. Maana panic haiko kwa Mungu na shetani. Giza haliko kwa Mungu ni ya shetani. Woga hautoki kwa Mungu, ni wa shetani. Biblia inasema hakutupa roho ya nini? Ya woga. Alitupa nini? Roho ya nguvu, ujasiri na upendo. Ndio ilichotupa ndani. I don't like you inakuwa so powerful ndani ya moyo wako, kwa sababu ndani mwako kuna dislikes nyingi. I love you unaichukulia simple kwa sababu there is no love in you. If there is love in you and I say I love you, it abide ndani mwako kuliko I don't love you. If your heart is full of love and somebody comes and say I don't love you, you don't care kwa sababu sio sehemu ya moyo wako. Kwenye moyo wako hakuna kitu I don't love you. It's not part of your heart. It's not part of your life. But why you so concerned? Kwa sababu kuna kitu kimetoneshwa kinachofanana kilicho ndani. So mwezi mzima ni mwezi wa nini? Na kutamkia baraka kwa jina la Yesu.
I receive.
Au wish uchukulie serious. Unaposema na kutamkia baraka unaona zinakuja na zinakaa.
Oh yes.
I bless you in the mighty name of Jesus.
I receive it.
I speak under the power of the Holy Ghost.
Oh yes.
You are blessing, you are coming in.
I receive.
You are blessing, you are going out.
I receive.
You are blessing the village.
I receive.
Blessing towns.
I receive.
Blessing your houses.
I receive.
Blessing your offices.
I receive.
Wherever you go.
Oh, yes.
Whatever you're going to touch.
Oh, yes.
Whatever you do.
Oh, yes.
I see blessing following you.
I receive.
I see blessing everything you do.
I receive.
Receive blessings.
I receive.
Receive blessings.
I receive.
Somebody receive blessings.
I receive.
Receive blessings, somebody.
I receive it.
Mwambie mwenzako. Mwambie hey.
Hey.
Huna lolote lile. Wewe uliyeambia hivyo cheka. Mwambie kwa nini, unajua kwa nini nacheka? Hilo sina lolote aliko ndani mwangu. Tafuta mtu akumpelekea, not me. Ket. So usiwe mtu atakija kukwambia unafukuzwa kazi, sema mimi. Kwa sababu ndani mwangu hakuna kitu kinaitwa kufukuza. Labda mimi niache mwenyewe. No.
Oh yes.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Haiko ndani ya moyo.
Oh yes.
Hata kwenye bandama haimo.
Oh yes.
Hata kwenye figo haimo.
Oh yes.
Hata kwenye utumbo haimo.
Yes.
Hakuna negative humu ndani.
Yes.
Oh yes.
Hakuna negative humu ndani.
Yes.
Hakuna kushindwa humu ndani.
Yes.
Hakuna tahila humu ndani.
Yes.
Hakuna ujinga humu ndani.
Yes.
Hakuna giza humu ndani.
Oh yes.
Kwangu ni positive.
Oh yes.
Turn to your neighbor, say, neighbor, if somebody tells you I hate you, say that you is not me. Hate you. Hiyo you unaisema not me. Kamtafuta huyo you. Mwambie mtu akikwambia hautafanikiwa.
Yes.
Mwambie hiyo u sio yangu. Ila mimi ninachojua ni ndo ya kwangu. Nitafanikiwa.
Oh yes.
I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Ile hautafanikia.
Oh yes.
Sio yangu. Mi yangu ni. Hiyo u ni ya mwingine. Kamtafute aliko. Kama yuko Nyanchabakenye, kama yuko Kibiti, kama yuko Ramadi, kamtafute, but not me.
Yes. Oh yes.
Somebody shout, not me, not me.
Not me, not me.
Kataa moyo wako kuletewa habari negative, kwa sababu sio sehemu ya nini. Sisi hatujui woga, tunajua imani.
Oh yes.
Hatujui giza, tunajua mwanga.
Oh yes.
Hatujui umasikini, tunajua utajiri.
Oh yes.
Hatujui kuzimu, tunajua mbinguni.
Oh yes.
Mtu anakuja na kuambia unaenda jehanamu, afu naona unaanza kudhani unaenda jehanamu. Kufanya nini? Tumesahau nini huko? Kuna watu ambao mnaishi kwa kile kinachosemwa leo. No. Hawezi kutokea mtu akaniambia you're going to hell. Hell, hell. Pumbafu, unafungua za kuzimu. Nikafanya nini? Heaven is my destination.
Oh yes.
Kwa nikilala heaven, nikiamka heaven, najiona ni candidate of heaven. Sio hell. Kataa!
Yes.
Inua mkono sema nakataa.
Nakataa.
Tunakataa laana wiki hii.
Yes.
Tunakataa laana mwezi huu.
Oh yes.
Tunakataa shida mwezi huu.
Oh yes.
Tunakataa magonjwa mwezi huu.
Oh yes.
Tunayakataa kuanzia leo.
Oh yes.
Tunakataa wiki hii.
Oh yes.
Tunakataa wiki ijayo.
Oh yes.
Huu mwezi tumepewa.
Oh yes.
Ni mwezi wa baraka.
Yes.
Tembea katika baraka.
Yes.
Tembea katika baraka.
Oh yes.
Tembea katika ushindi.
Oh yes.
Tembea katika uzima.
I receive.
Tembea katika afya.
I receive.
Tembea, tembea, tembea.
I receive.
Hey, hey, tembea.
I receive.
Hey, hey, tembea.
I receive.
Hey, hey, tembea.
Natembea.
Hey, tembea.
Natembea.
Tembea katika baraka.
Natembea.
Tembea katika uzima.
Natembea.
Tembea katika ushindi.
Natembea.
Tembea katika imani.
Natembea.
Tembea katika wokovu.
Natembea.
Tembea katika nuru.
Natembea.
Tembea katika nuru.
Natembea.
Tembea katika uzima.
Natembea.
Tembea katika baraka.
Natembea.
Baraka zikufuate.
Natembea.
Mkono wako wa kulia.
Yes.
Mkono wako wa kushoto.
Yes.
Kila ulalapo.
Yes.
Kila uamkapo.
Yes.
Kila ulapo.
Yes.
Naziona baraka.
Yes.
Kila uendapo.
Yes.
Naziona baraka.
Yes.
Tembea na baraka.
Yes.
Hey, hey, hey.
Yes.
Pokea baraka.
Napokea.
Hey, hey.
Yes.
Pokea baraka.
I receive it.
Kama bado unataka kuishi na huyo mwanaume na anakupa divorce, mwambie divorce ya nani?
Oh yes.
Unajua atakujibuje? Divorce yako. Mwambie mimi si tu yako, mimi naitwa mimi. Kamtafuta huyo yako, mpe hiyo divorce. Wewe sio yako. Akwambia wewe, mwambie mimi si tu wewe, mimi ni mimi. Kataa, mgeuze kibao. Katalie shetani. Katalie shetani.
Oh yes.
Akisema unakufa wewe, mwambie mimi si tu wewe, mimi naitwa mimi. Kamtafute wewe, umpe huo ugonjwa. Mpe hiyo mauti.
Oh yes.
Not me. Somebody shout, not me.
Not me.
Keti. Imagine mwezi wa baraka tumeutangaza, alafu niko ofisini wamesema hivi, are you okay? Uko sawa jukwani wewe? Jukwani hapa pako sawa? Huu ni mwezi wa kulia. Huu ni mwezi wa kwenda kwa pastor na kuwasumbua. Huu ni mwezi wa kupeleka testimonies kwa pastors.
Oh yes. Hey! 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 Apostle is back. Oh yes.
Natembea nuruni mwake. Haleluya.
Natembea nuruni mwake.
Inuka. Natembea nuruni mwake. Haleluya.
Natembea nuruni mwake.
Natembea nuruni mwake. Haleluya.
Natembea nuruni mwake.
Natembea, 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 natembea nuruni Natembea.
mwake.
Tembea tuone.
Natembea.
Come on.
Natembea nuruni mwake.
Natembea.
Natembea. Natembea. Natembea nuruni mwake.
Ninaringa.
Ninaringa.
Unaringaje wewe?
Ninaringa nuruni mwake.
Ninaringa.
Ninaringa. Ninaringa. Ninaringa nuruni mwake.
Natembea.
Natembea.
Come on.
Natembea. Natembea nuruni mwake.
Ninaringa. Ringa tuone, ringa, ringa.
Ninaringa. Ninaringa nuruni mwake.
Ninaringa.
Ninaringa. Ninaringa. Ninaringa nuruni mwake.
Natembea.
Natembea. Natembea. Natembea nuruni mwake.
Natembea.
Natembea. Natembea.
Natembea nuruni mwake. Come on, come on, ongeza makofi kwa Yesu. Unaposhangilia magonjwa yanaondoka.
Yes.
Laana zinakuachia.
Yes.
Ukiwa unakuachia.
Yes.
Huzuni inakuachia.
Yes.
Balaa inakuachia.
Yes.
Mikosi inakuachia.
Yes.
Come on, come on, come on.
Yes.
Keti. Marufuku.
Marufuku kuentertain bad news this month.
Oh yes.
Na utakachokipokea huu mwezi kikadumu.
I receive.
Nasema kikadumu, kikadumu, kikadumu.
I receive.
Karabasuki prakiazo.
I receive.
Jedus kabahana tuzia.
I receive.
Jeleketeke praados.
I receive.
Mazuvi itiazo.
I receive.
Judusa kabaha.
I receive.
Patuto kokokoto.
I receive.
Shatekekekea.
I receive it.
Shirabahados.
I receive.
Listen to me. Baada ya kuwa nimekuandaa na akili yako imekaa sawa.
Oh yes.
I want to tell you, maishani mwako, pay attention mtu mwenye mamlaka akikutamkia nini?
Oh yes.
Baraka.